Wanatuliza akili kwa sababu hapa unahudumia watu 60,000 live, sijui umenielewa.
Sitini. Nakuelewa.
Halafu hebu niambie wanaoangaliwa kupitia TV, baada ya hapo kupitia online kama hizi hapa inakuwaje? Kwa hiyo wasanii wanajitahidi kwa kweli, wanafanya vizuri sana. Kuna watu ambao ni lazima tufahamu. Mtu mwingine anajua kwamba eti uwanjani kwa sababu kuna vibe, basi msanii ni lazima aje tu anapiga kelele mwanzo mwisho, mikono juu, mikono juu. No, hii ni show, unakaa mnatulia, mnaangalia. Angalieni World Cup, angalieni mashindano mengine makubwa, angalieni ile iliyopita hapa CHAN, maandalizi na nini.
Chan
Hakukuwa tuna mikono juu mikono juu, content inawasilishwa, watu wanaenjoy. Na uzuri matamasha kama haya yanapiga sehemu mbili, waliopo uwanjani na waliopo nyumbani.
na majumbani.
Yes.
Sawa sawa, DACOTA, ni kurudishe sasa kwenye timu yako Young Africans, namna ambavyo umeona wachezaji wakiperform hapa, hiki kikosi unakitabiria nini?
Mimi natabiri mazuri na natabiri kwamba timu itafanya vizuri zaidi. Tumuombe Mungu, wachezaji wanachofundishwa na mwalimu kiwa wakishike, na hali kadhalika Mungu awajalie afya njema, kusio kuna majeruhi na kila kitu, na pia Mungu awajalie wachezaji, kwa sababu kila mchezaji katika fikra yake ana mpango wa kutimiza kilichokuwa bora. Kwa hiyo yakienda hivyo yote tutafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi, lakini uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunayo.
DACOTA, leo wanayanga wamepata nafasi ya kuona wachezaji wao wapya waliosajiliwa kwa mara ya kwanza katika mechi, katika tamasha la wananchi.
Naam, ndio.
Mchezaji gani mpya ambao umeona amekuvutia umesema huyu ma
Mimi bwana Dumbia nimempenda sana. Yaani namwambia akitia bleach ni Aziz Ki plus.
Ananyumbulika
Yaani akitia bleach ya Aziz Ki plus.
kwa mmepata Aziz Ki
Kuna wakati sura pale ukiangalia haraka haraka unahisi kama ni Azizi alafu kumbe sio. Yeah, kwa hiyo wachezaji tunao bora. Mambo ya kudeliver vizuri nayo pia, unajua football, mchezo na hali ya mwanadamu, sometimes yes, sometimes no, lakini niseme tu kwamba kama watakuwa fit, watakuwa safi, kwa kweli tunachukua mara nyingine ya tano. Tutakuwa tumechukua tano, tutakuwa tumechukua jumla tano. Kwa hiyo tutakuwa tumebakisha tano.
mna mpango wa 10 mfululizo.
Jibu kwa sauti, sio unasikia tu tano. Tutakuwa
Kwa mna mpango wa 10 mfululizo.
hatujatimiza 10, ya tano hii tutachukua ya tano. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza tano.
kwa ukuta ule wa mtani wako DACOTA,
Mimi naangalia ya kwangu ule ukuta siwezi kuzungumzia kwa sababu sawa sawa, lakini sisi tunaikuwa, sisi tuna Kante.
eh? Kuna Rushine Diruk pale ananyumbulika tu, ehe. Sasa mtapitaje pale na ukuta umekasirika?
Watapita hapo hapo, watapita hapo hapo. Kuna mtu mmoja Kenya wakati uchaguzi ule mwaka 2007 alikuwa anaitwa Kalonzo Musyoka, alisema nitapita katikati yao na hawatoniona, na ni kweli akaja akawa makamu wa rais.
DACOTA, neno la mwisho basi, tarehe 16 mnakwenda kukutana dhidi ya mtani. Umemuona hapa juzi alicheza na mwenyewe na leo umecheza wewe. Kikosi chako ukifanisha na mtani wako tarehe 16 unatoboa.
Kikosi kwa namna ambavyo leo tumecheza na wao walivyocheza, watu hawajacheza ile, yaani wamecheza ni kama mabonanza, kwa sababu huwezi kufunguka zote, kwa sababu unaweza ukaumia ukapata majeraha kwa wachezaji, na wao pia hawajafunguka. Sasa siku hiyo tufunguke sote, tukutane kati,
Na ukitizama wakifunguka mkipishana wanatoboa.
tunawapasua mchana kope kweupe kabisa, tunampiga goli za kutosha. Sisemi goli 5 6, lakini Yanga anashinda.
Shukrani sana.
Hifadhi haya maneno. Yanga anafanyaje?
Anashinda.
Na akishinda tuje tuonane hapa hapa.
Shukrani sana.
Ani to ubaya ubwela.